Hii ni Vodacom Premier League. Karibu katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, nyumbani kwa Mtibwa Sugar, na leo ni wao dhidi ya Mbeya City ambao mambo yamewaendea bien kama si vizuri katika michezo minne iliyopita, wenyewe wakipata ushindi katika michezo yote minne, na kabla ya hapo pia walipata ushindi wa goli 1-0, ushindi katika mchezo waliocheza hapa dhidi ya Coastal Union. Mabadiliko ni kidogo upande wa kushoto, Hassan Kesi Ramadhan anacheza kama kiungo wa pembeni akiwa ni mbadala wa Ismail Aidan Mhesa. Wa mchezo wa leo Nasr Mwinchu kutoka Tanga, Edgar Yombo, Zawa Yusuf Ali Meupe na match commissioner ni Samuel Samson. Kikosi cha Mbeya City chenye mlinda mlango Harun Mandanda yatakuwa kwa Kelvin Kongwe Sabato, na hili ambalo ameliamua kocha Mohamed Badru akipata ushindi katika michezo minne, sare mbili na kupoteza michezo mitano ya mwisho mfululizo. Matias Lulu, safari ya dakika 90 kwa mara ya 12 tangu mwaka 2015. Cross imefika ya Salum Kanoni ndani. Hassan Kesi, setup mzuri. Mtu wa mwisho hakuwa ambaye alikuwa kwenye eneo lenye faida zaidi, tulivu mno na ni mtu ambaye ana takata mno kwenye eneo lake vile ambavyo inafaa. Ni dansa mzuri. Abdul Razak Mohamed alikwepa kiunzi cha George Makang'a akaenda akavaa kasheshe la Baraka Gamba Majogoro ya juu tena na yeye cross. Tidola Kibu Dennis amemjaribu Abu Talib Msheri, si pia Kenny Kunambi akienda chini kufanya coverage kwenye eneo lake. Bado ngoma ni ngumu ndani kwenye box. KKS! Hivi ni vitu ambavyo anavifanya bora. Kelvin Kongwe amechukua akaweka wa Mtibwa na safari ya matumaini. Hii ni ticket VIP, wameletewa nyumbani kabisa kwa safari ya basi kutoka Morogoro Mbeya mbali. Hapa wana uhakika kwa kufika kwa utaratibu mzuri, hawaamini kama ndivyo. Heavyweight striker Kelvin Kongwe, ni mpira mrefu sana ambao alifanya setup nzuri Salum Kihimbwa. Chaguo la Kelvin Kongwe ilikuwa ni upande wa mbali ambako amesimama Harun Mandanda. Kelvin KKS kaiweka mbali kwa Mtibwa ni bao, kwa Mbeya City ni lawama. Wachezaji ambao maumbo yanawabeba kwenye maeneo yale. Kanoni ameutupa Baraka Gamba, tupa nje nukta chache. Kanoni Salum. Sasa watacheza ligi daraja la kwanza msimu ujao. Fika uzuri Juma Ndanda Luizio. Geoffrey Kige alitia mguu. Figa Iza Rashid. Pigwa soka la shoka. Salum Kihimbwa na Kenny Kunambi. Titimwana akionyeshana msuli tayari dakika 25 hizi 26. Maana yake mwili umeshapata joto linalotosha kwa Munkari kupanda, ukichanganya pia na zile dakika 30 za kujiandaa. Hii ukisikia weka tuweke ndo hii, na ndio ambayo mwalimu ameifanya kwa nukta chache. Itulie, imekwama. Isa Rashid, Abu Talib Msheri, Kibu Dennis amehusika tena kwenye incident nyingine ambayo imefanya mwamuzi kuamua foul kwa faida ya Mtibwa, kwani mtu ambaye anapiga shughuli kweli kweli, anatwanga na kupepeta. Haikuwa ya makusudi wala haikuwa ya dhamira ya. Imefika vizuri Kibu Dennis, Abu Talib kwa mjanja. Ni wachache ambao wanaujua vizuri, wanautwanga sawa sawa katikati. Ni jaribio ambalo limetengenezwa na Kibu Dennis akawa kwenye alamak eneo la mwisho. Abu Talib Msheri ikawa ni sehemu ya kuchukua sifa na ni pacha Juma Luizio ameweka kwa faida ya matokeo, lakini kuna aina mingine ya michezo namna hiyo. George Sangija pigwa utulivu baada ya Awadh Juma kuhusika kwenye jaribio hili. Mwamuzi anatumia utu uzima kidogo akimwelewesha Awadh Juma, ni onyo tu.
Ili kufanya mchezo uendelee kubaki kwenye tempo nzuri. Kwenda akafika vizuri sana kwenye miguu ya Selemani Ibrahim. Kisikia ngadu ngadu ndo ile. Kaenda kazima na George Sangija wenye kubashiri ameukanga George Sangija, imefika Salum Kanoni bado imeenda nje nukta chache ya kelele za kumkumbusha anachotakiwa kufanya. Iko kwenye box Salum Kihimbwa. Kimo kina jambo kwa sababu ni specialist. Tumuone wakati huu David Mwasa ameutupa, ambao wanaaminiwa na kocha mwenye umri mdogo pia Mohamed Badru. Abu Twalib Msheri yupo Kesi saidia kwenda kufanya coverage. Kenneth Kunambi kutana na kwanja lile la Hassan Kesi kwao ambao wanaweza kufanya sliding tackle. David Mwasa ameimwaga ilivyo ndani, haikwenda. Abdulrazak Mohamed. Half time ni Mtibwa ambao wanatoka kifua mbele kwenye ardhi ya nyumbani. 60 na 62. Hili ni swala lingine ambalo wanajiuliza. Karibu kwenye show za Vodacom Premier League. Mimi Harun Mandanda, tuone KKAS amegeuka kuwa kigawa kidogo kwa nukta chache. Baada ya hapo ataendelea navyo hivyo. Isa Rashid amemwaga cross Majanga. Kelvin Kongwe amefanya setup chini kumtafuta Hassan Kesi Ramadhan. Tija inapatikana pale ambako inatakikana. Richardson Gondia kwenda akizidiwa maarifa na Abu Talib Msheri amehusika kwenye jaribio hili akifanya save. Acha lango nje, geuka George Sangija la kashikasha hizi za kucheza mpira na kuondosha kwenye eneo la hatari. Kuna namna ambavyo ametua chini kama alikuwa na contact na mtu ama ni msuli chini pale. Msheri anateta jambo na Baraka Gamba. Kuna namna wanakwama kiasi cha kuwaruhusu Mbeya City kuja tunawacheze. Jaribio ambalo ameliondosha yeye mwenyewe mlinda mlango. Maumivu kidogo ndo sehemu ya mchezo. Na lango la Mbeya City, George Makang'a. Makang'a George, setup nzuri sana ilipo Kongwe! Offside! Hii ngumu mno. Ugambira Waswahili ni chungu lakini dawa. Eneo ambalo amesimama Kelvin Kongwe ni dhahiri shahiri, wala uhitaji shehe kuja kupiga dua. Pasi ndani kwa Kibu Dennis Exigino imemkuta Juma Loizio, bakisha mchezoni huko kwenye himaya Richardson Gondia. Dosha Salum Kanoni, mambo mazito mazito yale anayofanya Salum Kanoni kwenye sehemu salama. Kelvin Sabato Kongwe fanya setup aliko Salum Kihimbwa, ni wao wakielekea lango la Mbeya City. Kihimbwa Salum, pasi imefika ndani, ameupisha Kelvin Kongwe. Miwa ya Morogoro Manungu ni mitamu, shamba imejaa rutuba. Wanachokifanya Mtibwa ni kuvuna tu. Mua kwa wali sijawahi ona. Tumia akili zaidi Kelvin Kongwe. Balaa lilianzia huku kwa Salum Kihimbwa, akamzidi maarifa mlinzi David Mwasa na akaupisha Kelvin Kongwe. Watu wakasema ah, kelele iliyofuata ilikuwa ni ya waya. Nice setup, nice finish. Hawakuliona likija hili Mbeya City, na wamechagua kuadhibiwa leo kwa aina hii ya mchezo. Kwambia awali kwamba Salum Kihimbwa amegeuka kuwa mtu ambaye anaichezesha vizuri timu. Geuka Kibu Dennis. Mbeya City wamenuna foul. Geoffrey Kigi mbinu za kivita na tashuhudia kadi ya kwanza kabisa ya njano ya mchezo. Ilimfanyia udhibiti ambao kama angemwacha ilikuwa ni swala ndio ambaye amehusika kwenye incident hii mbele ya Kibu Dennis, akamtoa kwenye reli. Juma Luizio alishafanya mwendo mzuri pia. Baraka Majogoro, tuone David Mwasa, Thunderbolt David Mwasa. 21 kipindi cha pili, Mtibwa 2 Mbeya City 0. Imefika kwenye box Kibu Dennis, Hassan Kesi Ramadhan upeleka upande wa pili, mwamuzi akiamua ni kona.
Walisha nena Waswahili, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ni mchezaji hatari. Gula Geoffrey Kigi limehusika tena kumtuliza Kibu Dennis. Huyu sio Kibu Brand, huyu ni Kibu Dennis. Karibu akimchunga. Kona ambaye imefika ndani moja kwa moja nje, wakipata kona nyingine. Makanga George, Richardson Gondia imemwagwa ndani uzuri aliko Kibu Dennis. Juma Ramadhan Shemvuni, Ismail Aidan Mhesa yeye anaingia kuchukua nafasi ya Hassan Kesi Ramadhan. Tuambie amefanya kile ambacho alikuwa anataka kukiona. Sangija ameimwaga kona iliyofika ndani uzuri, Kibu Dennis. Sangija, Salman Ibrahim anao Richardson Gondia amempimia Ibrahim. Kocha Matias Lule kwenye miguu yake miwili, raia wa Uganda, ni juu ya nini? Kibu Dennis amempimia Abu Twalib Msheri, ametoka kwenye box. Zali Zelina kwa wide open upande wa pili aliko simama Kenny Kunambi. Kibu Dennis pata kona nyingine, Mbeya City kwenda kwenye lango la Mtibwa, imefika vizuri kutoka kwenye touch line, tukishuhudia Boban Zirintuza lakini pia Heba Charles Lukindo wakiingia mchezoni. Heba Charles Lukindo ni mbadala wa Selemani Ibrahim. Abu Bakar Ame Zanzibar Finest ndiye ambaye anatambulishwa mchezoni akichukua nafasi ya George Makanga, mfungaji wa bao la pili nzuri baada ya setup nzuri sana ambayo ilifanyika ya bao lile. Dennis, tumuone Mwasa ameupisha Kibu Dennis on target, ameikataa ile, hapana. Heba Charles Lukindo anacheza pata potea kwa Salum Kihimbwa. Mwamuzi ameitoa foul kwa faida, toa foul kwa faida ya Mbeya City. Heba Charles Lukindo acheza aking'ang'ana, kuna namna ambavyo ameguswa ile gonga na gangana baina yake yeye na Salum Kihimbwa. Kwa lingine hili Pastori Atanas, mabao matatu mpaka sasa na Mbeya City, anaingia kwenda kuvaa viatu vya Juma Luizio Ndanda. Kibanda kilichojengeka vizuri sana kwenye hifadhi ya barabara ya kuelekea Manungu. Butwalib Msheri na upakapaka rangi amba Majogoro akiingilia kati. Ni Pastori sasa tembeza ugeni ule Kenny Kunambi. Dickson Daud anakosa maelewano na mlinda mlango Msheri. Pastori Atanas kucheza wakatulia Mhesa, hesabu ambazo hazikuwa nzuri kwa Kihimbwa tena. George Sangija achonganisha waya, Kibu Dennis! Haijawahi kuisha kwa Kibu Dennis, offside. Oh la la. Zawadi Yusuf line 2 amekuwa makini mno kuzisoma alama za nyakati, na ni yeye ambaye amenyanyua kibendera akiwa makini mno namna hii, apepesi hata jicho. Offside Kibu Dennis. Ni dhahiri wakati mpira unapigwa tayari Kibu Dennis alishajenga kibanda, akaruka free header, gonga na gangana, kubu kuba, mpira ukawa tayari umekwama kambani. Kihimbwa, Salum Kihimbwa amefanyiwa foul. Juma Ramadhan Shemvuni hakucheza ungwana, foul ambayo imeonekana wazi kabisa. David Mwasa amekuwa mkali. Hii ndio tukio lenyewe, ameunyanyua kitaka kuupaka poda, kakutana na gula shingo gula roho. Kaa chini na utulivu wa juu, maumivu kwa mbali, upeleka mbele kwa mbele, full time. Mchezo wa pili mfululizo akiwa nyumbani, Mtibwa wanazibakisha alama tatu zingine. Hakuna clean sheet kwa Harun Mandanda. Hizi ni takwimu baada ya dakika 90 za mchezo zikishuhudia mashuti 8 kwa ujumla ambayo ameweza kulenga lango, 6 yakipigwa na Mbeya City, mawili yakipigwa na Mtibwa, na ni mashuti 12 jumla kwa ambayo yalikwenda nje ya lango, 8 ya Mbeya City, 4 ya Mtibwa. Kona ni 8 kwa Mbeya City, 2 kwa Mtibwa Sugar. Foul zikichezwa nyingi zaidi na Mtibwa Sugar waliocheza mara 36 dhidi ya 22 na wameotea mara 5 Mtibwa Sugar, Mbeya City wakiotea mara 4. Kadi ya njano ni moja tu na hatujashuhudia kadi nyekundu. Ni mchezo ambao ulitawaliwa na kuchezwa zaidi na Mbeya City kwa asilimia 54 dhidi ya 46 za Mtibwa Sugar, lakini mbinu zimewabeba kama ambavyo anakiri kocha Mohamed Badru, na hatimaye wanafanikiwa kuchukua ushindi katika mchezo huu wa leo. Kwa niaba ya timu nzima, mimi ni Under 17 Hashim Ibwe, asante mji kasoro bahari. Full time uwanja wa Jamhuri ni Mtibwa Sugar 2 Mbeya City 0. Asante na kwaheri.